Ulinizalau ukaniona si wa maana kwa uwezo wako. Oh, ukasahau wazuri wapo wengi sana wa saizi yako. Oh,
Haya mzigo wako hapa.
Mbona kifuko chenyewe kidogo dogo?
Angalia.
Jamani, mbona unaniletea nguo mbili wakati mimi nilikuagiza dazeni nzima? Alafu angalia mirangi yenyewe ulionichukulia ndo kama zile zile zilizokuwepo ndani tu. Mwisho wa siku ionekane hata nguo sibadilishi jamani, kweli hivyo?
Kwa hiyo wewe kuna watu wanaenda kuonyesha nguo za ndani.
Mkuta naye bwacha kunifikiria mimi tofauti au kumaanisha mambo yako unayojua wewe. Maana yangu mimi nikizianika hizi nguo hapa juu ya kamba, watu wakipita mwisho wa siku wataona kila siku nguo zile zile. Wakae tena waanze kunijadili mara Posa abadili nguo, mwisho wa siku nguo yenyewe chupi yenyewe hiyo hiyo moja iwe na nongo. Ah, vibaya hivyo.
Basi bwana, mimi nitaenda kuchukua nyingine. Naona tambo jipi hapa.
Ai, cheze ya mie we. Ai. Ya nini niweweseke, sina degedege mie. Nitolee hiki kibati cha huko niweke laini yangu. Ila sasa unifungulie mitandao yote na mimi nionekane mjini huko kwa walimwengu wa maana. Nifungulie sijui Instagram, TikTok na nini ile inaita Facebook. Zote nifungulie.
Mbona simu yenyewe mkopo?
Ya mkopo wapi mkuu? Utasema wewe mwenyewe hujui hiyo simu itakuwa ina password. Si unamjua Bigi mwenyewe mwizi mwizi yule. Maana yule. Hi? Jamani. Sasa umika nichukuliaje? Ah, ile haliwezekani. Hebu sogea, sogea.
We Posa. Posa.
Posa nini bwana wewe?
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, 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 watu wapata matatizo.
Da, sasa huyu Namala nitampa nini ikiwa mambo yangu hayako sawa? Yaani ningepata hata 10,000 tu au 15 ningemuongopea kwa leo. Yaani kujimwamba fai kote kule alafu inishinde shilingi 10,000, sio kweli. Sitaki kupoteza pointi 3 kwa mtu yoyote. Ngoja nipambane.
Oh, oh.
We Posa. Posa. Hebu nisubiri bwana. Mbona unaongea maneno yasiyokuwa na sababu za msingi?
Wewe jishikilie maneno yasiyokuwa na msingi. Ikiwa mtu kaniwekea bondi simu ya mkopo, wewe unaweza tena? Nishakukataza mara kibao tu, sitaki ufuatilie mambo yangu. Siku ile ilikuwa hivyo hivyo, nataka nimpige mtu msufuria wa uso, wewe unajifanya unaingilia. Kwa hili naomba niache baba.
Mimi hata kama nikiongea wewe huwezi kunielewa lolote. Bigi unajua ni muuni na unapoenda huko anaweza akakuzingua bure.
Yaani unanichekesha kweli. Kwa hiyo nikienda naye ndo sitozinguliwa? Eh? Hatutozinguana nikienda na wewe. Usiniletee imani zako za lasi wewe kutokula nyama. We vipi wewe? Sasa mimi naenda, majibu utayapata. Na wale wako uniona unainua hizo ngonji zako hizo unanifuata mimi. Ishi hapo hapo. Unaniletea wazimu na hizo nywele zako mimi nitazinyoa ipo siku. Yaani nikikosa kiwembe hata chupa inakuhusu. Nyoa. Unaingilia ingilia mambo yasiyokuhusu.
Yaani mwanamke kichwa kibovu kweli. Mwache wewe ndio kwa mkuta atajijua mwenyewe.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, oh, oh.
Ah, vipi Gida?
Fresh vipi?
Mia kabisa. Vipi Sela, nimekuta?
Da. Wa jamaa mimi mwenyewe nimemfuata yeye hapa. Na nimefika hapa naambiwa amechukuliwa na polisi muda sio mrefu. Na kinachonichanganya zaidi amekamatwa na mzigo wote.
Lakini Jack Sela si mtu wake na Fande Pila, anakamatwa vipi sasa?
Sasa wewe ndugu yangu, hapo cha ajabu nini? Kwa kama wewe ndugu yako polisi maana yake asifanye kazi yake. Sikiliza, mapolisi wote tunajua na kwa snitch, si unanielewa? Kikubwa kwamba hapa nachekecha jinsi gani naweza kwenda kumtoa huyu jamaa ili arudi na mzigo.
Mimi mwenyewe hapa Bigi ameniagiza mzigo afu sijamkuta mwenyewe, majanga kama hayo si itakuwaje?
Sema nini sikia mwana. Manake Bigi kakuagiza, Sikakupa hela uje kuchukua mzigo.
Yeye amenipa hela.
Amekupa bei gani?
Amenipa 30,000.
Sikia nikwambie, 30,000 ndugu yangu, nigie niongezee. Mimi hapa nina hela nyingine. Nataka niende nikamtoe kule, alafu tukirudi naye atakupa mzigo.
Ah, Bigi hawezi kunielewa mambo haya rafiki yangu. Yaani nirudi kule bila mzigo? Ah, hatutaelewana.
Nisikilize mwanangu. Wewe mbona unakuwa mgeni na kazi hizi? Kwani Jaki na Bigi hujui kama anajuana? Fanya hivyo nilivyokuelekeza. Sema nini mwanangu? Hapa umecheza kama Pele ndugu yangu.
Basi sawa.
Wakitoka nitakugusa.
Basi wafanya hivyo basi.
Oya baridi mwanangu.
Oh, oh, Temeke, kwetu Temeke, kwetu Temeke, maisha yetu yakijua, yani jua latuwakia pesa mifukoni hatuna, baba mwenye nyumba dai kodi
Shoga yangu Posa, nimekwama, ni azima 25,000 tu. Kuna mtu leo anapokea hela yake, na hilo jambo ndilo ambalo linalonichanganya mpaka sasa hivi.
Kweli binadamu umeumbwa na usahaurifu. Wewe si ndo nilikufuata mara mbili mbili kwako kukuomba uniunge mchezo? Tena ukanikatalia kata kata. Mwisho wa siku ukaanza kuniambia maneno ya kejeli. Eti wewe tapeli, nikikupa tu hela ya mchezo unapotea moja kwa moja, uwalipi wenzio, sio wewe? Eh? Tena wewe ndio ulikuwa chanzo kikuu cha mimi kuto kuingizwa kwenye ule mchezo. Leo hii kipi kilichokusibu mpaka unifate mimi? Shoga yangu, mapenzi ya albadili siyataki kuteketeza umati. Upo?
Tuyache hayo shoga yangu, na ndio maana nimekufuata wewe. Naomba msaada wako Posa, kwa hali na mali nakuomba. Mbona nichamba kiasi hicho?
Sasa ndugu yangu, una bahati mbaya. Leo sina kitu. Niko vibaya, na hata kama ningekuwa nacho ungekisikia tu. Kawafuate hao vijumbe wenzio wanaokupaga jeuri.
Ah, hata wewe basi shoga yangu.
Ah, watawea nyoko.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachomwa moto.
Alo fundi.
Vipi bosi? Mbona kimya na muda unazidi kwenda?
Nakuja, kuna sehemu nilipitia.
Ah, sawa. Nakuomba uwahi basi.
Nakuja.
Usichelewe basi.
Sawa. Hayo mengine tutakuja tuongea hapo hapo. Poa poa.
Na kwa sababu tu ule ugomvi ugomvi na zile ngumi.
Bwana Dalali.
Ha?
Tafadhali. Maana mambo vipi?
Poa, niambie.
Safi. Nauza jiko langu 25,000 tu. Kuna mambo yamenichanganya na halina shida yoyote hivi ninavyoliona.
Sawa, ndio inaweza ikawa hili halina tatizo. Sawa, lakini kwa hiyo bei unayoiuza hatuwezi tukapata mteja haraka haraka. Yaani ili at least uuze shilingi 18,000 ili nijue na mimi ninakula nini au napata nini katika hilo jiko.
Sawa, hamna shida. Sasa nikikuachia jiko langu, hela yangu nitaifuata saa ngapi?
Sasa hapo inategemea na muda ambao nitampata mteja. Kwa sababu si unajua sijapanga kwamba mtu yoyote nampelekea hili jiko. Kwa hiyo kidogo tuvute subira.
Hilo halina shida. Ila tu isije kwa kama polisi kampoteza mtuhumiwa. Sitaki kabisa.
Hilo haliwezi likatokea. Alafu lina gesi ile.
Hilo limejaa yani.
Basi.
Ila bwana Dalali na mimi nafanya mazoezi bwana. Kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa.
Ah.
We Kizibo. Hebu njoo mara moja.
Tusiitane itane huko kanieleza habari zako za ajabu ajabu. Mimi naacha kazi yangu hapa ujue.
Hasa katika kazi na hiyo nayo kazi.
Kazi au unapoteza siku tu? Ah, ndo nyie mkikamatwa na maaskari mnaanza kulia kuomba watu misaada.
Haya sasa ya kuhusu. Hebu niambie umeniitia nini?
Umenionea Bigi? Maana nina shida naye ya muhimu sana na bila yeye jambo langu alisogei.
Hiyo misho unaweza ukaniambia tu hata mimi nikakufanikishia.
Kizibo nakujua, Bigi namjua. Mimi shida yangu Bigi sio Kizibo, mbona kwa na kielele? We nielekeze alipo. Mimi nikimpata tu, yeye mwenyewe ndo atajua kushirikisha wewe. Na tena ishu yenyewe ni ya hela ndefu. Mimi nakwambia.
Kwa sasa hivi hapa hayupo. Maskani yake kubwa kule kwenye mjumba anakobomoa bomoa.
Ah. Poa, nashukuru kwa ushirikiano. Baadaye.
Poa, tukumbukane basi hiyo misho ikifanyikiwa.
Wewe subiri hela tu hapo.
Oh, oh, kwetu Temeke, kwetu Temeke, kwetu Temeke, maisha yetu yatajua, yani jua latuwakia pesa mifukoni hatuna, baba mwenye nyumba dai kodi, wakati kodi kashalipwa zamani tu, alalala kausha damu. Yani madeni bambikizana, ukikutana naye anayekudai eti wajifanya uchizi, yani lalala. Ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke,
Fundi vipi?
Ah, safi.
Ushamaliza kupima madirisha upande wa kule?
Kila kitu tayari bosi. Nilikuwa namalizia hili hapa.
Ah, basi malizia ili tuweze kupiga hesabu ili kupatie pesa vifaa.
Sawa, haina shida.
Kinu. Lipa kwanza miezi miwili. Sasa hiyo nyingine si umeipunguza wewe mwenyewe? Mimi nikisema ni nini na huko mambo yangu kibao yatakwama huko. Kuna jambo la muhimu sana nafuatilia huko. Nitakutafuta. Sawa mpenzi wangu? Haya, poa. Poa.
Samahani bosi. Kinu unayomzungumzia ni huyu huyu dada yetu wa mtaani au?
Inawezekana kawa ndio huyo huyo. Ni kibinti fulani hivi chembamba cheupe, kidogodogo mambo hivi, cheupe cheupe hivi. Kwani unamfahamu?
Itakuwa ndio huyo huyo tu dada yetu wa mtaani. Naheshimiana naye sana, ila kuanzia leo nitakuita shemeji basi bosi.
Sawa, ingawa mwenyewe hapendi watu wafahamu. Ila siri yako simwambie mtu.
Haya basi, ngoja nimalizie vipimo hapa bosi.
Haya, sawa.
kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, oh, oh.
Hivi Sabolati unanionaje? Unanichukulia mimi kama wale watu ulioacha pale nyumbani kwako? Mimi nina mambo yangu ya kufanya bwana.
Damzeru, wewe mtu mzima mwenzangu, nakuomba jioni uje uchukue hela yako. Hivi unavyoona hapa natoka kwa Koni, sijamkuta. Ila jioni kuna hela yangu natarajia kuipata.
Fanya hivyo na jioni isiishe. Mimi sitaki maneno na wewe. Hiyo ni pesa na hela sio majani kusema kila mti anaota. Nataka pesa yangu, maana nyinyi vijumbe nawajua vizuri tu. Oho.
Mimi nina uhakika bwana.
Shauri yako.
Tu alalala kausha damu, yani madeni bambikizana, ukikutana naye anayekudai eti wajifanya uchizi, yani lalala. Ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke, nimekutana na Masaki.
Kitu gani kilichokuleta mpaka huku? Si ungenipigia tu simu?
Da, kweli Kamanda Pila ndugu yangu. Sema mpaka sasa hivi mimi sijapata mrejesho wowote. Na ukizingatia Jaki kashaletwa hapa kituoni. Wewe unadhani mimi ningefanyaje?
Hilo swala niachie mimi. Yule ameshakutwa na kidhibiti. Kwa hiyo ni ngumu kutoka haraka haraka. Na mimi pia sitaki nionekane niko upande wake. Ila nakuahidi muda si mrefu atatoka.
Sawa, nimekuelewa kamanda. Sema nini? Zingatia bwana. Wewe mwenyewe unaelewa kabisa mwandani sio pazuri. Sijui unanielewa. Na kama kuna chochote ambacho kinahitajika Kamanda Pila, wewe nielekeze. Mimi nitajua nazingatia vipi.
Okay, hamna shida.
Nashukuru mzee wangu.
Nilipoteza watu ndo nikapata watu, walonikimbia watajuata siku nkipata. Lazima niwakomeshe. Nakurupuka ni kama kwangu. Mara pa shemeji huyo hapo. Si nitasemaje? Ah, babe. Honey. Hey you.
Na ile jiko umelitoa wapi?
Hasa swali gani hilo unaloniuliza? Eh? Wewe jukumu lako ni kunipokea na kwenda kulihifadhi huko ndani kwanza. Wewe uliniambia una jiko la kupikia. Yaani katika yale matatizo yako ambayo umeniambia, umenielezea kipenzi changu, ndo nimeanza sasa kusovu na hilo. Hilo ukilifanya hivi, yani kiberiti, yani njiti moja tu ukifanya hivi chua, hata kama kiko mbali kina sense. Kina sense kama sumaku, moto unavutwa unawaka. Yeah. King'wasu. Kampuni kubwa hiyo. Hapo unaweza kashangaa nikaleta jiko nikapata kitu. Maana sisi wanaume tunapenda unapata
Lile jiko ambalo kwa mbali limechukuliwa ndio hili hapa. Na ndio maana nakuuliza mlipata wapi?
No. Lakini inawezekana kwa sababu mtu ulioniambia na muonekano wake jinsi ulivyo na aliyeniuzia ile jiko. Yaani sijui nielezee vipi. Lakini sasa kikubwa wewe tumia kwanza, kwa sababu humo kuna gesi kidogo imebaki. Alafu ikiisha wewe niambie, nilete hapa kitu new natural color kama wewe mpenzi wangu.
Asante sana mpenzi wangu, nakupenda.
I love you too.
Kweli kila kitu kinatokea kwa sababu. Yaani Kino anatoka na bosi wangu mashine. Basi itakuwa alinificha mambo mengi sana. Na ile mimba aliyoitoa imeniepusha vitu vingi sana.
Moyo na siri, baridi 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 baridi, ameshindwa ni stili. Ungekuwa na mdomo ungesema jinsi unavyomia.
Hiyo vipi hapo?
Fresh kabisa.
Kama kawaida.
Mia.
Sasa mbona mikono mitupu sasa? Kazi iko wapi? Kule jao juu au vipi? Au kazi imeisha?
Yaani bora ungelisha mzigo huko kaisha jaki. Mambo yameingiliana, yani galambo galambo.
Wewe babu, usiniteze pigo zako za kitoto babu. Mimi na makesi zenu mimi naingia na wapi? Nipe pesa yangu mimi kafanya mambo yangu babu.
Shida wewe bibi mmoja nielewa.
Aha.
Na sio kwamba pesa yako imeteketea, hapana. Amenazima kida ili kusudia akamtolea jaki maisha mabovu. Akirudi tu yani mzigo utapatikana.
Acheni mesebona kitoto wewe babu. Mimi shaganishaoni maskani ujue. Wanasubiri kazi. Nipe pesa yangu mimi nikafanya kazi sehemu nyingine babu, muda mali wewe vipi omboi?
Mimi hakuniambia hivyo. Mimi alichoniambia kwamba namtafuta Bigi anadili. Na alisema kwamba akimpata atanipigia simu ili kusudi wanishirikishe. Lakini kwa jinsi ninavyomjua Bigi, sidhani kama atampatia hiyo hela.
Wewe sasa utakuwa utoto. Yeye akati anampatia simu posta hakujua kama ya mkopo. Mambo kama hayo atakayofanya mtu wa mbali sio mtu wa karibu. Utakuja kutiana na mtu ubaya bure.
Wajua nini kaka? Kila mmoja na akili yake. Kuna mwingine anaweza kufanya jambo asijue athari zake baadaye. Cha msingi sasa, wewe mfuatilie, anaweza kupatwa na tatizo huko asipate mtetezi.
Poa.
Oh, oh, kwetu Temeke, kwetu Temeke, kwetu Temeke, maisha yetu yatajua, yani jua latuwakia pesa mifukoni hatuna.
Basi kama wewe maamuzi yako ndio hayo, haina noma wala nini yani. Wewe una deni 30,000. Kama bibi chukua tambo langu baki nalo basi.
Hapo yenyewe fresh mwanangu, kiaunda utakuwa umecheza kweli mwanangu.
Kwetu Temeke, Oh, majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da